Rais wa Marekani Joe Biden aliamuru ndege ya kivita itungue kitu cha angani kisichojulikana kutoka Alaska siku ya jana Ijumaa. Ikulu ya White House inasema. Msemaji John Kirby alisema kitu kisichokuwa na rubani ni chenye ukubwa wa gari dogo na kilikuwa tishio kwa usafiri wa ndege za kiraia. Madhumuni ya kitu hicho na asili yake haikuwa wazi, Bwana Kirby alisema. Inajiri wiki moja baada ya jeshi la Marekani kuharibu puto la Uchina juu ya maji ya anga ya Marekani. Akiongea katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa, Bwana Kirby alisema kitu hicho kilichodunguliwa siku ya Ijumaa kilikuwa na uchafu mdogo kilinganishwa na puto iliyorushwa Jumamosi iliyopita kwenye pwani ya Carolina Kusini. Alisema kuwa kitu hicho kiliruka umbali wa futi 40,000 angani juu ya pwani ya kaskazini ya Alaska. Kilikuwa tayari kimevuka Alaska kwa kasi ya kilomita 64 kwa saa na kilikuwa kando ya bahari kikisafiri kuelekea nchi ya kaskazini ilipotunguliwa. Mashirika ya ndege ya kibiashara yanaweza kupaa hadi futi 45,000. Helikopta na ndege za usafiri zimetumwa kukusanya uchafu kutoka kwa maji yaliyoganda ya bahari ya Beaufort. Hatujui ni kitu cha nani, iwe ya serikali au ya kampuni au cha kibinafsi, Bwana Kirby alisema. Kitu hicho kilionekana kwa mara ya kwanza Alhamisi usiku ingawa maafisa wakutaja wakati. Alisema ndege mbili za kivita zilikaribia kifaa hicho na kukadiria kuwa hakukuwa na mtu ndani yake, na habari hii iliwasilishwa kwa Rais Joe Biden aliyechukua uamuzi huo. Tutaendelea kwa macho kuhusu anga yetu, Bwana Kirby alidai. Rais anachukua majukumu yake kulinda usalama wa taifa letu kama jambo kuu. Kulingana na ABC News, kitu hicho kilionekana kutokuwa na msukumo. Kilionekana kuelea, alisema mwandishi mkuu wa masuala ya kimataifa wa mtandao huo Martha Raddatz, akimnukuu afisa Marekani ambaye hakutajwa jina. Katibu wa waandishi wa habari wa Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, alisema kitu hicho hakifanani kwa ukubwa au umbo na puto la Uchina ya wiki iliyopita. Alithibitisha kuwa ndege ya F-22 ilidungua kitu hicho kwa kombora saa 7:45 siku ya jana Ijumaa. Jenerali Ryder alisema kiasi kikubwa cha uchafu kimepatikana hadi sasa. Ilikuwa ikipakiwa kwenye meli na kupelekwa kwa maabara kwa uchambuzi, aliongeza. Maafisa walisema bado hawajaamua ikiwa kifaa hicho kilihusika katika upelelezi, na Bwana Kirby akamsahihisha ripoti aliyoitaja kama puto. Hakutaja ni wapi hasa kitu hicho kilitunguliwa. Lakini utawala wa usafiri wa anga wa shirikisho ulisema ulikuwa umefunga takribani maili 10 za mraba za anga ya Marekani juu ya Dead Horse huko kaskazini mwa Alaska kabla kuiagiza ndege ya F-22 kuitungua.